Jambo na karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Hatimaye Kigogo 2014 ameamua kuchambua kiundani zaidi kufukuzwa uwaziri kwa January Makamba na Nape Nnauye. Kwa upande wa Nape, kila mmoja amekuwa akichambua ile video ambayo ilisambaa wiki moja nadhani, Nape akizungumza namna ya kushinda kwenye uchaguzi, jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine lilikuwa linakichafua Chama cha Mapinduzi na kuelezea namna ambavyo ushindi unapatikana katika chaguzi mbalimbali. Tukaona watu mbalimbali wakikemea wadau, lakini pia hata viongozi wa Chama cha Mapinduzi wakikemea jambo hilo, na Nape mwenyewe akaomba radhi ya kwamba ule ulikuwa ni utani. Lakini kwa upande wa January Makamba bado haijajulikana nini kimepelekea yeye kufukuzwa kazi au kutumbuliwa. Kwa namna moja ama nyingine ni kwamba hawa watu wawili wote wametumbuliwa mara mbili na marais wawili tofauti. Kiufupi tu ni kwamba January Makamba mwaka 2019 Julai 21 alitumbuliwa na hayati Dr. John Pombe Magufuli. Hii imejirudia tena mwaka huu tena tarehe hiyo hiyo Julai 21 akitumbuliwa tena na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kama unakumbuka kipindi kile cha vuguvugu la uvamizi wa Clouds Media, Nape akiwa waziri akaunda tume ya kufanya uchunguzi, na siku ambayo anapokea ripoti ya tume ya uchunguzi akatumbuliwa, na safari hii pia anatumbuliwa. Ni mawaziri wawili ambao wametumbuliwa katika uongozi tofauti tofauti, yani na marais wawili tofauti. Hii inajenga picha gani kwako? Hawa mawaziri kutumbuliwa katika serikali iliyopita, lakini pia katika serikali hii, serikali ya awamu ya tano walitumbuliwa, na katika serikali hii ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wametumbuliwa tena. Kwa namna moja au nyingine, unaweza kusema wamefukuzwa kazi. Kwa upande wake Kigogo ameanza kwa kuandika, na mchambuzi wetu wa mambo ya kufukuzwa uwaziri Nape na January ni mamluki na wamemhujumu Rais Samia kwa muda mrefu sana. Ilikuwa sahihi kwa 100% kufukuzwa na Rais Magufuli na sasa Rais Samia. Hapo zamani wengi wetu tuliamini kuwa watu hawa walifukuzwa na Magufuli ndani ya serikali yake kwa kuwaonea, na hata zilipovuja sauti zao wakimwita Magufuli jamaa mshamba sana, bado tulizani wameonewa na kuundiwa zengwe. Lakini ukweli ni kuwa watu hawa ni wahovyo, na sasa ni lazima tujihoji kama wana sifa za kuendelea kuwa wabunge ndani ya CCM. Walifukuzwa kwenye serikali ya Magufuli na wazee wao ambao ni magodfather wao walibakia kidogo wafukuzwe ndani ya chama na kufutwa kabisa ndani ya CCM kwa kuwa matendo waliyofanya yalikuwa ni kuhujumu serikali na ni sasa na kufanya uhaini kabisa. Walikuwa wanapanga uasi ndani ya serikali na ndani ya chama chao, na walipokamatwa walikimbilia kuomba msamaha kwa kuwa walijua wasipofanya hivyo na ubunge ungekuwa historia. Awamu hii wamefukuzwa na faili lao lazima liwe wazi mpaka siku ya kuteua wabunge kugombea mwaka 2025. Nape na January wanakuwa mawaziri wa kwanza kabisa kufukuzwa kazi na marais wawili tofauti kwa vipindi vilivyofuatana, na hii maana yake ni kuwa safari yao ya kisiasa imefika mwisho na hakuna jinsi watu hawa wanaweza kuwa mawaziri tena leo wala kesho, na ndoto zao za kuwa wagombea wa urais kupitia CCM mwaka 2030 ni kama zimefika mwisho, na kama hazijafika mwisho basi ziko ukingoni kabisa kufika mwisho. Yaani, unawezaje kuwa waziri wa mambo ya nje halafu unazulula manchi mengine huko unajitutumua kama wewe ndio rais wa nchi? Yaani unasafiri kama waziri wa mambo ya nje na uko na rais kwenye ziara, unakuwa na timu yako ya waandishi wa habari mbalimbali, na waandishi wa habari wa rais wanakublandi wewe kuliko rais wako. Yaani unashindana na rais au? Yaani unawezaje kuwa kwenye ziara nje ya nchi, unataka wewe kama waziri uambatane na mawaziri wengine, yaani wewe ni rais? Huu ni ulimbukeni na ujinga wa hali ya juu sana. Tunaposemaga January hana akili, hii ndiyo ilikuwa maana yake, lakini wengi sana hawakuwa wanataka kuelewa, lakini sasa nadhani mmeelewa kwa kuwa Mmerahisishiwa kuelewa kwa kufukuzwa kwake. Kuna ajenda ya hovyo sana inazungumzwa kuwa eti bwana yule kufukuzwa uwaziri ili agombee sijui kitu gani huko Umoja wa Afrika. Hivi mnadhani cheo cha AU Commission Chairman ni kwa ajili ya watu wajinga? Yaani nendeni mkatazame CV ya bwana Mahamati ambaye ni mwenyekiti wa sasa, halafu mje kulinganisha na CV ya kilaza wenu huyu, ndipo mtajifunza kuficha ujinga wenu ili msipate aibu ndogo ndogo kama hizi. Kama angelifaa kwenye nafasi hiyo, basi angetokea kama ya naibu wake ambaye kwenye PDF ametajwa kuwa atapigwa kazi nyingine. Sasa huyu kukafukuzwa, anapigwaje kazi nyingine tena? Kukawa kuwa eti anakwenda kuwa mgombea kule AU ni ujinga kama alivyo yeye mwenyewe. Huwezi kulipa influencers Kenya na nje ya Tanzania wanaoandika na kuhujumu kuwa Dr. Biteko anakwamisha mambo kule Wizara ya Nishati halafu ukapona. Kila mtu anajua wizi mkubwa uliofanya kule kwenye mradi wa LNG. Kila mtu anajua jinsi ulivyomfitini Dr. Mataragio kutolewa TPDC kwa kuwa alikuwa kikwazo kwako kwenye ufisadi uliofanya kwenye LNG. Sasa Dr. Mataragio ni katibu mkuu Wizara ya Nishati na yuko kwenye timu ya kupitia mkataba ule feki na wenye rushwa kuhusu LNG. Kwa haya yote, yaani unaendeleaje kuwa waziri bwana presidenti wa makaratasi January? Mwisho ni kuwa tafsiri ya kufukuzwa mara mbili kwenye serikali mbili tofauti ni ushahidi kuwa hamkufaa na hamkuwa na sifa toka siku ya kwanza kuwa mawaziri na kuhudumu ndani ya serikali, kwa kuwa hamna maadili na hamfai kuwa mawaziri na hamfai kuendelea kuwa wabunge ndani ya CCM, na hili tutakwenda kushughulika nalo mwaka 2025 muda ukifika, ila kwa sasa tuliache kwanza. Huwezi kufukuzwa uwaziri mara mbili kwenye serikali mbili tena zinazofuatana, halafu bado ukaweza kuja kunyanyuka kwenye mbio zako za kisiasa. Hiyo haipo na haitakuja kutokea, na huo ni muujiza ambao ni ngumu sana kuona unatokea kwenye nyakati hizi za siasa za kisayansi sana zinazofanywa ndani ya CCM. Kuna swali muhimu sana tunataka kuwaacha nalo hapa. Kuna watu walikuwa wanasema kuwa bwana January kapelekwa mambo ya nje kwa ajili ya kuandaliwa kuwa rais. Hiki tuliwaambia ni kichekesho. Aliyesema ukiwa waziri wa mambo ya nje unakuwa rais ni nani? Tuliwauliza, je, Mama Mulamula alipokuwa waziri wa mambo ya nje alikuwa anaandaliwa kuwa rais? Ambacho hamkujua ni kuwa alipelekwa mambo ya nje ili akae kwenye mwanga mkali zaidi ili madudu yake yaonekane, na sasa imekuwa wazi sana na amebakia kuwa historia ya waziri wa mambo ya nje aliyekaa muda mfupi sana ofisini. Mwisho kabisa tunamwambia kuwa uganga na uchawi haujawahi kuwa ngao ya mwanadamu kukaa madarakani au kuwa na ushawishi. Mwisho wa hiki alichokiandika Kigogo 2014 kwa mara nyingine tena akichambua hiki ambacho kinaendelea kujadiliwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, kufukuzwa kazi kwa Nape pamoja na January Makamba. Niliache kwako na nafasi pia ya kushare na sisi mtazamo wako, maoni yako kila siku nakwambia ni muhimu sana. Kwenye comment section tuachie maoni yako. Endelea kukaa karibu nasi kwa taarifa mbalimbali.